Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali nimekuoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, karibu katika kipindi chetu Lau Ishna Hakadha, kama tungeishi hivi. Mimi sitaki kufanya mukadima mrefu kuwapotezea muda mkakosa uhondo. Maudhui tuliyokuwa nayo katika kipindi chetu Lau Ishna Hakadha, kama tungeishi hivi, ni ile maudhui ya wivu wa Bibi Khadija, wa Bibi Aisha tulioupata katika hadithi inayozungumzia upendo wa kweli. Na hii hadithi hasa maudhui yake ni upendo wa kweli, kupendana kikweli kweli, sio twapendana tu kwa sababu mtu ana hela, wampenda mume kwa sababu ana pesa, zikitoka pesa humtaki tena. Shekhe wangu Sheikh Muharram anaambia kwamba kuna maneno yasema kwamba mapenzi nani, ufakiri ukiingia na mlango mkubwa mapenzi yatokea dirishani. Ni kweli, maana kama kwa kutu walikuwa pigwa busu tano, basi ikiwa ufakiri ushaingia hapo nani hapo nyumbani, hupati busu hata moja wewe, waolwa tu namna hii. Watamani umwambie ni busu basi mke wangu, subutu, waogopa. Maana kwanza hiyo sura alivyoiweka wewe mwenyewe kumbusu uweze, maana sura ya kupigwa busu inakuwa ina tabasamu, lakini sura imeuchuna, haipigiki busu kutokana na ufakiri ulioingia hapo nyumbani. Maana hapo watu walipendana kwa sababu ya pesa, lakini watu ambao wapendana kweli kweli, busu mpaka peponi. Tumuige huyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Unataka kumuiga nani wewe? Mapenzi ya kweli anayo Mtume Muhammad, tumuige na sisi tuwe hivyo. Kwa hiyo Mtume anamjibu Bibi Aisha aliyesema kwamba yani hakuna mke mwingine katika dunia hii ila Khadija, kwamba wao hawaonekani, maana walikuwepo tele, tena kiongozi wao alikuwa anaipendwa sana kuliko wote hao waliobaki ni Aisha. Lakini Aisha onyesha hapa alipigwa bao hapa na Bibi Khadija, tena amekufa. Mahaba. Kwa hiyo Mtume akamwambia Khadija alikuwa hivi akawa hivi, tena nilipata wana kwake. Nilipata wana mimi kupita kwa huyo nani, kupitia Khadija. Leo sisi watu wameoana, lakini wameoana kwa sababu ya pesa. Mtu akija kutaka kuoa ana nini? Na vile vile tunarudi kule nyuma, tusioane kwa sababu wa mtoto akata viuno sana, ana tabia mbaya, hana dini. Maana watu wasema sana kama mtu hana kiuno basi atawe na shungi, atawe na nini. Huyo anayesema hivyo kenda kutafuta mtoto kwa maustadhi mwenye shungi, hakwenda kule kwenye masteji kule, akaenda akamchukua yule anayekata viuno msanii kule, maana ajua joto lake, sio moto, joto lake. Sio aseme wakina dada bwana. Naam. Kwa hiyo Bi Aisha ndio huyu alikuwa yeye ndio namba moja, mwana mdogo aliolewa na Mtume peke yake, alikuwa akijigamba. Si mmeona katika vipindi vilivyopita kaeka nani pale kidevu kwenye bega la Mtume na shavu lake na shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaonyesha wenzake kwamba mimi. Kumbe hajui maskini, kuna wengine tena washakufa. Aliwatambua alipomwona Mtume, amtaja sana Bibi Khadija mpaka nyama zapelekwa. Lakini sisi leo hapa tuko hai, twapendana upendo feki kwa ajili ya pesa au uzuri. Pesa zikiondoka mahaba hakuna tena. Uzuri nani? Uzuri ukiondoka mahaba hakuna tena. Mtoto beautiful, mtoto kajaa sekta zote, mahipsi nini, Akija akiumwa vikivurugika hivyo, basi ndio apendi tena, enda tafuta mwingine, enda tafuta mwingine. Yule naye akipata tatizo macho hayaoni tena, enda tafuta mwingine. Why? Lesh ya Sheikh? Eh? Upendo huu wa kikweli kweli haupatikani ila kwa wacha Mungu. Leo ukichunguza watu wote, mpaka mabosi wengine, anampenda mtu kwa sababu ya maslahi ya dunia tu basi, hampendi mtu kikweli kweli. Tunao mabosi wengi tu, nafuatilieni. Watu wengine wanawapenda wafanyakazi wao kwa sababu ya maslahi ya dunia, sio ule upendo kweli kweli kwamba huyu naam naye, lakini nampenda kwa ajili ya Allah, na atampenda zaidi kwa kazi yake anayoifanya. Tupendane kikweli kweli, twende tukapate ule munada, mwito wa Allah. Wako wapi wenye kupendana kwa ajili yangu mimi, kwa kutaka radhi zangu mimi? Niwaekee vuli leo, siku ambayo haina vuli ila vuli langu. Tupendane hasa mke na mume. Naam, tunapata nini katika hadithi hii? Maana hadithi ikizungumzwa ina faida zake. Min fawaidi lhadith, miongoni mwa faida za hadithi, fi lhadithi bayanu ma kana alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam min karimi lkhisal wa adhimi sifat min husni lahdi wa hifdhi lwud walhilm wa husni lmuashara wa riayati hurmati sahibi walmuashir hayyan wa maitan wa ikrami maarifi dhalika sahib. Ya salam, ya salam. Naam, miongoni mwa faida za hii hadithi tunachopata katika hadithi hii ni kwamba tunapata kwanza kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri sana, hajatokea wala hatotokea. Maana huyu Allah mwenyewe alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia nzuri safi. Wa adhimi sifati, alikuwa na sifa kubwa adhim. Naam, alikuwa na ahadi nzuri, kiaga kizuri, yani akikaa na mtu kama alifunga naye ahadi, hana longolongo kuvuruga kufanyaje nini. Mtume alikuwa yuko hapa kanyoka. Mtume alikuwa na tabia ya kuhifadhi upendo, yani mtume alikuwa akipenda anapenda kikweli kweli. Alikuwa mpole, alikuwa na tabia nzuri, alikuwa anachunga heshima ya yule ambaye anampenda. Naam, awe mzima awe maiti, na alikuwa anawatukuza rafiki wa yule ambaye anampenda, hata ikiwa huyo anayempenda amekufa. Ndio ya hapa kwa Bibi Khadija, Bibi Khadija radhiallahu anha. Wa fihi fadlu Khadija, katika hadithi hii tunapata kwamba ubora wa Khadija, wa adhimi qadriha, na ukubwa wa cheo chake, inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mahabbatuhu laha, na nini, na mapenzi yake mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Bibi Khadija radhiyallahu anha. Tunavipata hivi vitu hapa. Naam, lakini cha kusikitisha, watu wa leo wakiachana tu, hawajaachana, wamechukizana tu, wamegombana tu, siri zote zitatolewa. Kama umempa huyo mke siri zako zitatoka zote, na kama wewe mke umempa mume siri zako zitatoka zote. Ana nini yule? Hana lolote yule. Wataka niseme mimi? Huna lolote, ni kugombana tu, kwa watu watoleana siri. Ndio mapenzi hii inaonyesha wazi kwamba watu wanapendana kifeki, mapenzi feki. Lakini watu wanaopendana kwa ajili ya Allah, hata kama itatokea bahati mbaya watu wameachana, Mwenyezi Mungu ndio anayepanga mambo, lakini hakuna anayetoa siri ya mwenzake. Ajua huyu ni mwenzangu, basi anaziba siri yake. Yule anajua huyu alikuwa ni mwenzangu, anaziba siri yake. Wala tansau alfadhila bainakum. Na hata wakionana wanasaidiana, kwa sababu wakati wa kuozeshwa mtu anaambiwa Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf au tasrihi biihsan, na kuozesha au nitakuozesha kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mkamatane kwa wema, ikibidi hakuna budi muachane kwa wema, pengine ilikuwa ndio kheri kwenu pia ile kuachana kuliko mngekuwa pamoja. Na haya ni makadiri yashapangwa na Mwenyezi Mungu kabla hamjaoana. Imepangwa mtaoana na imepangwa ikifika siku fulani mtaachana. Kwa hiyo cha kuchagua ni kuchaguana watu wacha Mungu ndio ambao wanaweza kukaa hivi. Kwa hiyo tupendane upendo wa kweli. Kwa leo tutaishia hapa inshallah, tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali